Yesu asifiwe. Nikakutana mama mmoja wakati nahubiri, yule mama akanifuata akaniambia, ninakuuliza swali niulize. Nikamwambia niulize. Akaniambia ninamfahamu Sungwana. Sungwana ninayemfahamu mimi alikuwa usalama wa taifa, lakini kwa mbali nataka kufanana naye. Nikamwambia huyo huyo Sungwana unayemsema ndio baba yangu mimi marehemu. Akaniambia haiwezekani, wewe ndio yule uliyekuwa unampiga mama yako? Nikamwambia ndio mimi nilikuwa nampiga mama yangu aliyenibeba tumboni miezi 9. Tukimpiga anakimbilia kwa mama Manyonga, anakaa wiki, tunaanza kumtafuta kajificha, tunasema mama yuko wapi? Tukimpigia simu anasema siwezi kuja. Tunaanza kuumia na kulia, lakini kule alikokuwa anakaa alikuwa anatuombea, anamwambia Bwana, sikumzalia shetani, na we ni Mungu uliye hai, wala sio Mungu aliyewafu. We ni Mungu uliye hai, wala sio Mungu wa wafu. Yule mama anaomba, lakini nataka nikwambie huyo Yesu nayemsema yuko hai. Rapakoridaya rio sakaboda, pigia Yesu makofi, haleluya. Sikiliza nikwambie, yule mama akaniambia hivi, Samson, nisikilize vizuri, mimi nimeokoka Temeke. Kipindi hicho Moses Kulola akisema yo pepo 10,000 zinakufa, mimi ndio niliokoka. Na mama yako aliokoka akiwa binti, alikuwa anapigwa na baba yako asije kanisani, anapigwa asubuhi, jioni yupo kanisani. Kwa nataka nikuulize swali, wewe unasema umeokoka. Namwambia sio nasema mama, unanionaje? Si historia yangu naifahamu? Anasema ndio. Nikamwambia mimi nimempiga mama yangu, mimi nilikuwa jambazi, ila nilikuwa situmii silaha, mimi nilikuwa navunja kufuli yoyote kwa mkono. Yaani kufuli yoyote duniani ilikuwa ikianza kuniona tu vitu vinagongana vyenyewe kabla sijaishika. Kwa mama unaongea na mtu dunia naijua. Akaniambia kwa, nikamwambia kaa chini nikupe story. Nikamwambia unamjua marehemu mzee Sheikh Hussein? Akasema ndio. Nikamwambia mimi nilikuwa mmoja wa wanafunzi wake katika kufunzwa unajimu, kufunzwa roho chafu na uganga na unajimu na uhuni, nimefundishwa mimi na mzee Yahya. Kaniambia unasema? Nikamwambia kaa vizuri nikwambie, sio hivyo. Nilikuwa natoka Dar es Salaam mpaka Kigoma Kazula mimba, nimekaa kwenye ndala. Unaiweza hiyo? Unayo? Akasema na mwili wako? Nikamwambia ndio, na mwili wangu huu. Hivi unasema kweli? Nikamwambia nikudanganye ina faida gani? Nikamwambia sio hivyo, vituo vyote vya polisi nimelala. Nilikuwa mimi nikikaa wiki niko nje nimeokoka, lakini nikimaliza siku 5 sijakama, nikitokea tukio tu pale Keko, mama huko anajua ehe, mwanangu akosi. Tukaitwa kila aina majina mabaya.